Habari watazamaji wa ITV popote pale mlipo, niwakaribishe katika kipindi cha Stadi za Kazi ambacho ni sehemu ya watoto wetu. Leo hii utakuwa nami Amani Suleiman, lakini nipo pamoja na
Ale nzuri.
katika kipindi cha Stadi za Kazi. Karibuni.
Leo mtakuwa nami Mwalimu Joseph Mwaipasi kutoka kituo cha malezi na mafunzo ya ufundi Child in the Sun kilichopo Mbezi, ambacho kinajihusisha zaidi na malezi waishio katika mazingira magumu. Mada yetu ya leo itajihusisha na viungo vya ubao. Viungo vya ubao vimegawanyika katika makundi makuu matatu. Nani anaweza akatutajia kundi mojawapo kati ya hayo makundi matatu? Ndiyo.
Viungo vya kuongeza upana wa ubao.
Viungo vya kuongeza upana wa ubao, tumpigie makofi. Kundi la pili,
Viungo vya kuongeza urefu wa ubao.
viungo vya kuongeza urefu wa ubao, tumpigie makofi. Kundi la tatu, naam,
Viungo vya kona.
viungo vya nini?
Vya kona.
Tumpigie makofi. Kwa hiyo tuna viungo vya kuongeza urefu, viungo ubao. Pili tuna viungo, kwa hiyo tatu tuna viungo vya nini? Viungo vya kona. Kwa hiyo ukiangalia viungo vya kuongeza urefu wa ubao navyo kuna makundi yake. Viungo vya kuongeza upana wa ubao kuna makundi yake, lakini kwa leo sisi tutadili na viungo vya nini? Viungo vya kona. Sawa. Kama tujuavyo, furniture yoyote unayoitengeneza haiwezi ikakamilika bila kuwa na viungo mbalimbali. Mojawapo ni hicho kiungo cha kona. Ndani ya viungo vya kona vipo viungo vya aina mbalimbali. Sawa? Viko viungo vya aina mbalimbali. Na sisi leo tutabezi zaidi katika kiungo kijulikanacho kama mortise and tenon joint. Tukisema mortise tunazungumzia shimo ambalo tutalichimba au kulitengeneza kwenye ubao. Sawa? Tunapozungumzia viungo vya kona, basi huyu mtu alikuwa anataka anatengeneza furniture yake. Sawa? Lakini ili aweze kuikamilisha basi ilibidi atumie kiungo kinachoitwa mortise and tenon joint. Sawa?
Ndio.
Sasa mortise, tunapozungumzia mortise tunazungumzia hili shimo ambalo tunalichimba kwenye nini? Kwenye ubao. Tenon, huu ulimi ambayo ndio tenon ambayo tumeitengeneza kwenye ubao, ambao ndio unaokuja kujaa kwenye nini? Kwenye hii shimo ambalo tumelichimba kwenye ubao. Sawa? Kwa hiyo ukijumlisha hili shimo na huu ulimi, hivi viungo, hiki kiungo tunakiita mortise and tenon joint. Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa nini cha kufanya? Sawa?
Mpaka unafikia kupata kitu ambacho ulikuwa umekikusudia. Cha kwanza, wewe kama fundi, ili uweze kufikia kile ambacho umekikusudia kukitengeneza, mortise and tenon joint, ni lazima ujue, cha kwanza ujue malighafi gani utakazozihitaji ili kuweza kutengeneza hiki kiungo cha mortise and tenon joint. Sawa? Moja. Na
Mbao.
mbao. Kwa hiyo tutahitaji mbao, tutahitaji ubao kulingana na nini? Na vipimo ulivyopewa. Kwa hiyo unaweza ukawa umepewa vipimo au umepewa mchoro. Sawa? Unaweza ukawa umepewa vipimo au umepewa mchoro. Kwa hiyo vyote hivyo vitategemea kwamba sasa utahitaji ubao kiasi gani. Sawa? Tunaelewana? Cha pili, matilio nyingine. Naam.
Kuchukua gundi.
Gundi, utahitaji nini? Naam.
Msasa.
Msasa, utahitaji msasa.
Varnish.
Varnish. Atahitaji vile vile kuwa na varnish. Kwa hiyo hizi ni malighafi ambazo tunazihitaji kwa ajili ya kuweza kutengeneza kiungo cha mortise and tenon. Sawa? Tunahitaji vifaa. Sawa? Tunahitaji vifaa au tungesema vitendea kazi, si ndio? Sasa ni vifaa gani? Vifaa au vitendea kazi ni vifaa gani hivyo? Moja, Hashimu,
Msumeno.
msumeno. Tunahitaji msumeno. Tunahitaji msumeno. Yes, Daron.
Drill machine.
Utahitaji drill machine. Utahitaji drill machine, au unaweza ukawa huna drill machine. Unaweza ukawa huna drill machine. Naam.
Natumia KK.
KK au Bless. Sawa. K K K. Sawa. Au Bless. Kifaa kingine? Naam.
F cream.
F, tunahitaji clamp. Sema tu clamp. Tutahitaji kuwa na nini? Na clamp.
Landa.
Tutahitaji kuwa na randa.
Patasi.
Tutahitaji kuwa na patasi au chizo. Sawa?
Mbona mikono inapungua? Ndio.
Tupa miti.
Tupa miti au raspa. Nini? Raspa. Sawa? Ehe. Tutahitaji kuwa na kifaa kingine. Kifaa gani? Naam.
Tepu.
Tape. Tape measure. Sawa? Naam.
Penseli.
Penseli. Tunahitaji penseli. Naam.
Geji.
Gauge, marking gauge,
Mallet.
mallet. Naam.
Folda rula.
Folder, ruler. Ruler na tuna measuring tape pale. Itafanya kazi. Kwa hiyo hivyo ni kwa ujumla wake. Ndio unataka kusemaje?
Tenon saw.
Tenon saw. Tenon saw. Tenon saw. Haya, hivyo ni vifaa ambavyo vitatuwezesha kutengeneza corner joint. Sawa, corner joint. Lakini tukiwa kwenye corner joint tumelenga kutengeneza mortise and tenon joint. Sawa? Sasa tukisema tu tunatengeneza mortise and tenon joint, lakini tuende mbali kwamba ile mortise and tenon joint tunaitengeneza lakini kwa lengo la kufikia kuitengeneza nini? Stuli. Sawa? Tunaelewana? Sasa baada ya haya maelezo, naomba sasa tuende kwenye workshop kwa lengo la kupata na kuona hivyo vifaa vitakavyotumika. Tuangalie, tuchague sisi wenyewe material na tuanze process ya kutengeneza corner joint, lakini aina ya mortise and tenon joint. Hatua ambazo tutakuja kuziona baadaye, sawa? Tutakazokuja kuziona baadaye ni kwamba tuna hatua ya kwanza kuchagua material. Sawa? Kama tulivyoona, kama tulivyoziorodhesha material zetu, utachagua zile material, hatimaye utakata ubao kwenye vipimo vinavyotakiwa. Utaanza hatua ya kwanza ni kunyoosha sura ya kwanza, sura ya pili, then gauging. Utaona hivi vifaa ulivyoviorodhesha vinaingia kimoja baada ya kingine, kinafanya kazi kimoja, kinatoka, kinaingia kifaa kingine. Umenielewa? Tumeelewana? Sasa naomba twende kwenye workshop. Kama tulivyoona darasani, sawa? Sasa nimeshakata kipande changu cha ubao, sawa? Hiki kipande kina urefu wa sentimita 45. Sasa natakiwa nikiweke katika vipimo vinavyotakiwa ambavyo ni 3.5 kwa vipimo tulivyopewa. Sawa? Inatakiwa iwe sentimita 3.5 kwa 3.5. Cha kwanza, angalia hicho kipande chako cha ubao ulichopewa. Chagua nyuso mbili utakazoanza kuzisafisha na kuzinyoosha, kukiwa na face na edge. Sawa? Kwa maneno mengine ungeweza kusema kwamba kuna upana na unene. Zile engo zile sura mbili ambayo inakuonyesha upana na nini na unene wa ubao. Kwa hiyo lakini unaweza ukajikuta kwamba ukisema 3 kwa 3 maana yake sura zote zinafanana. Sawa? Kwa hiyo tuna face na edge. Sasa mimi naanza kuranda kusafisha ile sura ya kwanza. Nachukua randa yangu, sawa? Na nimeshaiseti randa yangu katika engo ambayo inatakiwa. Kwa hiyo naanza kusafisha face angle. Unaporanda hakikisha randa yako haichezi. Sawa? Angalia mwelekeo wa nyama za ubao. Usilande kupingana na mwelekeo wa nyama za nini? Sura ya ubao haitakupa matokeo mazuri. Sawa? Lakini ili sura ya ubao iweze kukupa matokeo mazuri ni pale utakapolanda kulingana na mwelekeo, kwa kufuata mwelekeo wa nini? Wa nyama za ubao. Hii ni face. Lengo letu ni kuifanya hii engo, hii pembe iwe pembe mraba nyuzi 90. Sasa ili kujua kwamba hii ni pembe mraba, nitachukua square. Hivi ni vifaa ambavyo umeviorodhesha tukiwa darasani, sawa? Sasa na test. Hakikisha hii square yako haiachi nafasi, sawa? Haiachi nafasi, iwe imetulia. Ikiacha nafasi, maana yake kuna upande mmoja utakuwa umeinuka, sawa? Naziwekea alama na hizi nyuso. Alama ya kwanza ni face, alama ya pili ni edge. Sawa? Hizi alama mtu yoyote, hata nikikiacha hiki kibao bila kukifanyia kazi, akija akikuta kama ni fundi, akikiangalia atajua hii pembe ilishafanyiwa kazi. Sawa? Atajua hii pembe ilishafanyiwa kazi. Kwa hiyo atakachofanya yeye ni kuja atatesti, akisha testi atahakikisha tu basi. Kwa hiyo baada ya ku size huu ubao wangu, nachukua marking gauge na set. Ukiangalia kule kwenye tulipokuwa darasani tumesema miongoni mwa vifaa ambavyo tunavihitaji ni pamoja na marking gauge. Sasa marking gauge tunaitumia kwa ajili ya kuweka vipimo kwenye nini? Kwenye ubao. Ni mojawapo ya kifaa ambacho kinatumika kuweka alama. Na seti sentimita 3.5. Sawa? Then na mark. Unaiona hii mistari? Huu mstari, kile kilichoko nje ya geji maana yake kinatakiwa kitoke, sawa? Kwa hiyo upande huu ni hiki hapa kinatakiwa kitoke, na upande wa pili ni hiki kinatakiwa kitoke vile vile, sawa? Then kitakachobakia utakuwa ndicho kipimo sahihi ulichokuwa umepewa, ambacho ni 3.5 kwa 3.5. Sawa? Kwa hiyo baada ya kuweka mark utaendelea, mimi nitaendelea kusafisha. Sawa? Nimepata ile kipimo changu ambacho ni 3 kwa 3. Sawa? Nachotakiwa ni kuchukua tape na kifaa cha kuwekea alama ambacho ni penseli, Na kuweka vipimo. Sawa? Na kuweka vipimo. Nina sentimita 10, 13, 41, toa moja kwa ajili ya hanchi, sawa? Toa 4. Jumla zitakuwa ni ngapi? Ni 5. Sawa? Kwa hiyo hivyo nitakuwa nimeweka vipimo. Wote tunaona? Nikisha weka mark kitaonekana kitu cha namna hii. Sawa? Kitaonekana kitu cha namna hii. Tukiwa pale darasani nilikuonyesha namna mortise and tenon joint ilivyo. Sawa? Sasa hiki ukiangalia hivi vipimo nilivyoweka kwenye ubao wangu ambao tumeuranda ukiwa unauona. Sawa? Na hii frame ambayo lengo letu ni kutengeneza mortise and tenon joint, lakini ikitupelekea kupata frame ya nini? Ya stuli. Sawa? Kwa hiyo sasa ninachukua marking gauge ili niweke alama wapi shimo tutatoboa. Sawa? Na seti sentimita 1 kwa ajili ya hanchi. Sawa? Nikisha seti basi napiga geji yangu upande wa kwanza, sehemu ya pili, nageuza ubao, napiga upande unaofuata. Umekiona kinachoonekana? Unaiona hii mistari?
Ndio.
Na hii hapa.
Ndio.
Hii mistari nakwambia kwamba utatoboa ndani. Sawa? Utatoboa ndani na si nje ya. Sawa? Sasa nachoomba ni kila mmoja atatengeneza ubao kama huu mpaka kwa process nilipofikia hapo. Alafu tutaendelea na process itakayofuata. Mwenye swali? Mwenye swali. Kata. Weka alama. Lete tape. Reli ya chini sentimita kutoka chini mpaka kwenye reli sentimita 10. Upana wa reli ya chini sentimita 13. Sentimita 3. Sawa? Kutoka chini mpaka juu kwenye frame nzima sentimita 41. Toa sentimita 1 kwa ajili ya hunch. Reli ya juu ina upana wa sentimita 5. Kwa hiyo kutoka kwenye 41 toa sentimita 5 ambayo itakuwa ni 36. Chora. Shika vizuri square yako.
Kwa hiyo umeshaona process nzima.
Ndio.
Sasa endelea kuandaa kipande kingine kama hiki. Sawa?
Ndio.
Chana. Kwa hiyo ukishapiga geji, maana yake unaondoa hiki kipande ambacho kiko nje ya geji, kiko nje ya vipimo vyako. Unatakiwa uiegeshe pale, ivute, iweke alama kirahisi tu kabisa. Sawa? Lakini ukikandamiza, matokeo yake ndo unaona huu mstari uliopiga wewe na niliopiga mimi ni vitu viwili tofauti. Wa kwangu umenyooka, wewe wa kwako na mawimbi. Sawa? Naomba Mtove uonyeshe kazi ya kundi lako. Wenzetu wamefanya ile kazi. Nadhani kuna kazi nyingine ambayo mmefanikiwa kumaliza vibao vingapi? Vilivyoisha, vilivyochorwa kabisa kuweka vipimo. Kwa hiyo ni viwili. Mlizopiga geji. Onyesha. Safi. Kwa hiyo karibia wamemaliza, wamefanikiwa kumaliza viwili, na sisi huku tuonyeshe zile kazi ambazo zilizoisha, ambayo imekwisha, imepigwa, iliyochorwa kabisa na kupigwa geji. Geuza. Asante. Na vile vingine ambavyo mmevipiga geji tu kwa lengo la kuvisize, kuviweka kwenye vipimo. Asante. Kwa hiyo kwa leo darasa letu linaishia hapa. Kwa hiyo kipindi kijacho tutaendelea kutoka pale tulipoishia leo, ambapo tumeishia kuweka alama na kupiga geji kwa ajili ya position ya kutoboa huo ubao.
Hadi kufikia hapa stadi za kazi hatuna la ziada. Ungana nasi tena wiki ijayo. Asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, symbol rate 8545, mega symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.